Leo nataka tuangalie warembo ambao wana shepu nzuri sana, yani maumbo yao yako vizuri na watu wamekuwa wakiwazungumzia kutokana na shepu zao zilivyo, yani shepu zao zimekaa vizuri sana. So tutaangalia hiyo LISTI ya masupastar 10 hapa Bongo, and of course tutatoka nje ya Bongo kidogo tukaangalie ushindani wa uko nje uko vipi kwa masupastar ambao wana shepu nzuri sana. Sasa leo naanza kuhesabu nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, na nafasi ya 10 hapa tunamwangalia Paula Kajala. Huyu ni mtoto wa Kajala, of course anastahili kabisa kuingia kwenye hii list siku ya leo, na kama unavyomwangalia hapa, kama unavyomuona, huyu ni mmoja kati ya watoto ambao wamerithi, of course amerithi kutoka kwa mama yake, ambao kwa mama yake Kajala ana shepu nzuri sana. Sasa kwa upande wa Paula, watoto wa chuo waga wanasema kwamba unakuwa na shepu ambayo haimkeri mwalimu, haimkeri mwanafunzi. So ndo kwa upande wa Paula, of course ana hiyo shepu ambayo iko vizuri sana, shepu ambayo inawavutia wanaume wengi, na ndio maana unaona Marioo sasa hivi kadata, yani shepu yake sio kubwa sana, sio ndogo, yani ipo tu hapo katikati na amekaa vizuri, yani umbo lake liko vizuri sana. Ndio maana unaona nguo anazovaa waga zinampendeza kinoma noma, as you see hapo, hiyo shepu ambayo imekaa vizuri sana. Na kwa upande wa huyu Paula, kitu ambacho mimi nakipenda sana kutoka kwake ni hajafikiria kwenda kufanya surgery na kujiongeza na vitu kama hivyo, lakini umbo lake liko vizuri sana, yani kama akivaa gauni waga linamkaa. So huyo ni Paula Kajala, of course, ambaye tumemwangalia hapo kwenye nafasi ya 10. Tuende moja kwa moja mpaka kwenye nafasi ya 9. Hapa tunaenda kumwangalia Fahyvanny. Ni mtu ambaye anatajwa sana kutumia kigodoro, yani watoto wa Bongo ndo waga wanasema hivyo kwa upande wa Fahyvanny. Sasa mimi nataka nikwambie tu kwamba Fahyvanny mmoja kati ya warembo ambao wana zile shape OG, yani tunaita shape OG, wamebarikiwa kinoma noma. And of course akivaa hivyo vipensi, akivaa kitu chochote kinamtoa sana, na nilisikiaga pia comments za waja wanasema kwamba Fahyvanny anapenda kutumia filter, so zile filter ambazo anazitumia ndo zinamfanya aonekane awe ana umbo zuri sana, ni kuwa ana umbo zuri sana. Lakini kwa upande wa Fahyvanny, yeye yuko OG na mwili wake uko hivyo, yani shape yake imekaa vizuri sana, na hii tunaita shape fulani hivi ya mamodo. Lakini pia yeye mwenyewe ni mrembo, so akivaa nguo yote inamkaa. Huyo ni Fahyvanny ambaye ameshika nafasi ya 9 siku ya leo. Anastahili kabisa kukaa kwenye hii nafasi cause ni mmoja kati ya warembo na anajihusisha na masuala ya fashion, mtu ambaye anafanya hizi photoshoot kubwa sana. Kwa upande wa Fahyvanny ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa, anastahili kukaa kwenye hii nafasi ya 9. Tutazame mpaka nafasi ya 8. Hapa tunaenda kumtazama Hamisa Mobetto. Pia ni mrembo ambaye anazungumziwa sana. Watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba akafanya surgery kajiongeza na vitu kama hivyo. I'm not sure kama atakuwa amefanya hivyo au mwili wake umekuwa tu, lakini ukizungumzia warembo ambao wana shepu nzuri sana hapa Bongo, na nikukumbushe tu kwenye miaka ya 2021 Hamisa Mobetto alisumbua vichwa vya wanaume wengi sana, sio Bongo tu, mpaka duniani, na wengi walikuwa wanataka tu kuwa rafiki, yani kuwa na urafiki naye. Tuliona Rick Ross alikuwa karibu na Hamisa Mobetto kutokana na mwili wake ulivyo na shape yake namna ambavyo imekaa. So ni mrembo ambaye yuko vizuri sana, na unaweza ukaona watu ambao amezaa nao ni watu wakubwa sana. So kutokana na shape yake na uzuri wake wamependezwa naye, and of course wameamua kupata naye mtoto pia. So huyo ni Hamisa Mobetto ambaye ukizungumzia kuhusiana na shape hapa Bongo, basi lazima utamtaja Hamisa Mobetto of course kwenye swala la shape na nguo ambazo anavaa, nguo yoyote yani Hamisa Mobetto inamtoa. So huyo ni Hamisa Mobetto ambaye ameshika nafasi ya 8 siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya 7, na hapa moja kwa moja tunaenda kumtazama Irene Uwoya. Of course tunamtazama kwenye nafasi ya 7. Kwa upande wa Irene Uwoya, yeye watu wanasema kwamba sasa hivi kabusti mpaka huko juu, yani kama kuna namna kafanya surgery fulani hivi. Sasa kwa upande wake mimi tukiwa namfahamu, yani kipindi kile pale anaigiza na Kanumba kama Oprah, shape yake ilikuwa vizuri sana, na huyu ni mrefu, so na huo urefu unambeba sana. Unajua unapokuwa unaona mrembo ni mrefu then ana shape, ni jambo ambalo unatakiwa kulizingatia sana. Sio warembo wengi warefu waga wana shape kama ya huyu Irene Uwoya.
So kwa upande wake shape yake iko vizuri sana na sijawahi kusikia kwamba Irene Uwoya akafanya surgery na vitu kama hivyo. Shape yake iko hivyo hivyo tu, imekaa hivyo muda wote, yani yuko vizuri sana. And of course akivaa hivyo vipants, akivaa track waga zinamtoa sana sana sana. So huyo ni Irene Uwoya ambaye amekamata nafasi ya 7 siku ya leo na anastahili kabisa kukaa kwenye hii nafasi ya 7. Tutazame mpaka nafasi ya 6 moja kwa moja hapa tunaenda kumtazama Kajala anashika nafasi ya 6. Of course tunaona kwamba moja kati ya kitu ambacho kimemfanya Kajala afahamike sana na kuwa maarufu ukiachana na kipaji chake cha kuigiza ni shepu yake ambayo anayo. Kile kipindi ambacho alikuwa anatoka watu kuanza kumuona kwenye movie walikuwa wanadata sana na shepu yake namna ilivyo. As you can see hapa ana shepu fulani hivi ya tofauti kabisa, na ukizingatia yeye ni mrefu fulani hivi kama Irene Uwoya of course. So hiko ni kitu ambacho kinawadatisha watu wengi sana, na ndio maana uliona Harmonize alitoka na Kajala. Natambua kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda warembo wa aina gani, anapenda sana warembo ambao wana shepu. Lakini pia kwa upande wa Kajala yeye sijai kumwona anajihusisha na mambo ya kujiongeza, of course kufanya surgery kama warembo wengine ambavyo wamefanya hapa Bongo. So kwa upande wa Kajala yeye yuko vizuri sana, umbo lake liko sawa na anapenda sana kuvalia hizi boyfriend jeans na uwaga zinamtoa kinoma noma. So Kajala anashika nafasi ya 9 siku leo, na mtoto wake pia ameingia kwenye hii list kama nilivyokuambia, amerithi na hivi ndio vitu ambavyo amevirithi mtoto wake Paula. So huyo ni Kajala kwenye nafasi ya 6. Moja kwa moja tutazame mpaka nafasi ya 7. Ni ya 5, of course ni nafasi ya 5. Nafasi ya 5 tunamtazama Amber Lulu. Amber Lulu ni moja kati ya warembo ambao wamekuwa wakifunguka kwamba anapenda sana jinsi alivyo, yani ana enjoy na mwili wake, ana enjoy na namna ambavyo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu of course. Kwa sasa hivi kama amepungua fulani hivi, tutambua kwamba yule Amber Lulu ambaye alikuwa hot kabisa, yani yule ambaye alikuwa video vixen ambaye ni hot kabisa kila kipindi na Gigy Money alikuwa wa moto, lakini still shape yake iko vizuri na ipo sawa kabisa na anastahili kushika nafasi 5 siku ya leo. Ni moja kati ya warembo ambao hawajajiongeza na shape zao ziko vizuri sana. Mimi napenda vile ambavyo anajikubali sana Amber Lulu, of course, mtu ambaye amekuja kuingia kwenye headline siku za hivi karibuni baada ya kuchora tattoo ya Freddy Vunjabei na kuachana na mpenzi wake Lona. So huyo ni Amber Lulu ambaye anashika nafasi ya 5 siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya 4 hapa tunaenda kumtazama. Huyu anaitwa Yolo Queen, of course, mrembo kutokea kule Burundi. Kama ulifuatilia posti za Harmonize siku za hivi karibuni, huyu ni mrembo ambaye alikuwa anamtaja kumuelewa sana, ni na watu walikuwa wanamzungumzia hapa Bongo kwamba ni mrembo ambaye yuko vizuri sana. Sasa huyu mrembo ambaye unamuona hapa, hii shape yake ni OG kabisa, ni shape ambayo hajaiongeza na ni mrembo sana. Ninavyosema mrembo ni mrembo haswa haswa, ndio maana Harmonize alidata kabisa. Huyu namzungumzia mrembo Yolo Queen kutokea kule Burundi. Of course anaingia kwenye hii list na anashika nafasi ya 4 siku ya leo. Ni mrembo fulani hivi ambaye shape yake iko vizuri sana na urefu wake unambeba sana sana sana. Yani huko Burundi amekuwa akijulikana sana akipata umaarufu mkubwa kwa ajili ya hiyo shape yake ambayo anayo. Huyo ni Yolo Queen ambaye ameshika nafasi ya 4 siku ya leo. Moja kwa moja twende mpaka nafasi ya 3, tunaenda kumwangalia Sanch World. Of course tunamwangalia kwenye hii nafasi ya 3, and of course right now amebadilisha dini, jina lake limenitoka kidogo, lakini sasa hivi ni Muislamu of course. Sanch World huyu ni mrembo ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kutokana na shape yake ambayo anayo, yani ana shape fulani hivi kubwa kabisa, ana yale maumbo ya Kibantu wanaita hivyo watoto wa mjini. And of course ni mrembo ambaye alikuja kushika mitandao ya kijamii baada ya kuonesha shape yake ikiwa ina utofauti mwingi sana na warembo wengi ambao wamepita hapa Bongo. So ustaa wake kutokana na shape yake ambayo anayo, na sasa hivi bado shape yake iko hivyo hivyo, yani iko vizuri sana sana sana. Huyo ni Sanch World ambaye anashika nafasi ya 3 siku ya leo, mmoja kati ya warembo wazuri sana na ambao wana shape kubwa sana hapa Bongo. Tutazame mpaka nafasi ya pili. Mrembo Vera Sidika, of course Vera Sidika kutokea kule Kenya, Queen V. Ni moja kati ya warembo ambao walipata umaarufu pia hapa Bongo kwa ajili ya shepu yake namna ilivyo, yani ana shepu fulani hivi kubwa sana, na mchizi ambaye anaishi naye Brown Ni moja kati ya watu ambao wana umri mdogo sana ukizingatia na yeye ambavyo alivyo. Na kuna kipindi pia mwaka jana of course aliingia kwenye headline baada ya kutrendisha kama amepunguza mwili wake, surgery ilikuwa inamsumbua na vitu kama hivyo, lakini alikuja kuongopa, shape yake iko vile vile na ana shape kubwa sana, shape yake ni kubwa sana sana sana. Umaarufu wake umetokana na hiyo shape. Huyo ni Vera Sidika of course kutokea kule Kenya. Tazame mpaka nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza tunamtazama Posh Queen. Of course Posh Queen pia ni warembo ambao wamepata umaarufu kupitia shape yao. Yaani wewe kama una shape yako unaweza ukaitumia vizuri sana ukapata umaarufu hapa Bongo. So kwa upande wa Posh Queen ni mmoja kati ya warembo ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kuwa na shape nzuri, afu ni OG, yani shape yao ni OG kabisa. So ndio maana leo amestahili kabisa kuingia kwenye nafasi ya kwanza. Of course amewapiku masupperstar wengi sana, ukizungumzia akina Kajala hapo, akina Hamisa Mobetto, amewapiku na yeye kushika nafasi ya kwanza kutokana na shape yake ni OG na shape yake ambayo imekuja kumpa umaarufu mkubwa sana sana sana. So huyo ni Vera Sidika ambaye ameshika nafasi ya kwanza siku ya leo, moja kati ya warembo ambao wana shape kubwa sana na ni shape yake ni OG kabisa na anatumia vizuri shape yake. So wewe pia unaweza kuniandikia hapo mrembo ambaye unamuelewa na unatambua kwamba ana shape kubwa sana na umbo lake lipo vizuri. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course subscribe and make sure turn on alama notification. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi.